Ametuongoza vizuri akiwa ni mgeni katika idara hii, lakini ameonyesha kuwa ni mwenyeji kuliko hata sisi wanaUKWAKATA wenyewe. Naomba tumpongeze. Nne, lakini sio kwa umuhimu, ni mpangilio tu wa kutamka. Naomba tumshukuru sana Baba Dekano wa dekania hii ya Mbeya na paroko wa parokia hii ya Roho Mtakatifu Ruanda, ambaye ndiyo mwenyeji wetu kwa siku zote hizi ambazo tuko hapa. Bila kuwasahau halmashauri ya walei parokia hii ya Roho Mtakatifu Ruanda, ambao muda wote tuko nao tangu maandalizi mpaka siku ya leo. Naomba tuwapongeze. Halikadhalika, naomba tutambue pia uwepo wa familia ya baba huyu ambaye kwa jina lake tumekutana sisi hapa katika utume wa kwaya, ambaye ni familia ya Padri Gregory Kayeta, na kwa bahati njema yupo dada yake ambaye ndio yupo hai, amebaki mmoja tu, tupo naye kwenye misa hii. Pia mwaka jana alikuwepo, kwa heshima tu amekuwa ni mzee. Mama, naomba usimame waweze kukuona. Ameambatana na familia yake, lakini kwa heshima naomba nimtambulishe yeye kwa muda huu. Pia naomba tutambue uwepo, sisi ni chama cha kitume, tuko chini ya halmashauri walei. Tutambue uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri walei jimbo. Mwenyekiti halmashauri ya jimbo, tunakushukuru sana, umekuwa nasi kutuongoza. Yule kule nyuma kabisa, naomba tumpongeze. Naomba pia tuwatambue na kuwashukuru sana mababa hawa kutoka majimbo sita, majimbo makuu matatu, Dar es Salaam, Dodoma na Tabora, na majimbo yafuatayo ambayo sio majimbo makuu: jimbo la Mahenge, jimbo la Moshi pamoja na jimbo la Rulenge Ngara, ambao tumekuwa nao katika utahiri wa muziki mtakatifu na semina fupi kwa waimbaji. Naomba tuwapongeze. Pia tumekuwa na mababa na mashemasi ambao wamesaidiana mababa katika shughuli nzima pale kwenye bustani yetu ya Mama Mkombozi. Naomba tuwapongeze hawa mashemasi ambao tumekuwa nao muda wote hadi usiku. Naomba tuwapongeze sana. Mwisho, kama tulivyoazimia kwenye mkutano wetu awali kabla ya uchaguzi wa sisi ambao tumeadhimishwa leo, kazi iliyofanyika pale kwenye jukwaa letu inakwenda kutolewa tathmini na majaji wetu. Kwa hiyo baada ya baraka tutarudi pale tujipange kwenye bustani ya Mama Mkombozi kama vile tunaanza tamasha upya. Kila mmoja ataambiwa kile alichokifanya kwa uwazi na kwa uhakika, na majibu ya mtihani wako utapewa karatasi yako, ili ukirudi kule parokiani mpeleke kwa paroko, kwa sababu maoni yao ni sehemu ya marekebisho yetu kwetu sisi kwa mwakani. Kila ulichokifanya kimeandikwa, na yale makosa au mapungufu ndiyo tukayafanyie kazi mwaka kesho, tuwe bora zaidi kuliko mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo. Asiwepo wa kuondoka bila kupata mrejesho wa kile tulichokifanya jukwani, ili kusiwe na majungu. Awamu hii tumesema karatasi zinawarudia. Ulifanya mtihani, unarudishiwa karatasi ya majibu, uangalie kile ulichokosea. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona kama vile mmepoa? Tumsifu Yesu Kristo. Msisitizo wangu ni huu: hiyo karatasi mtakayopewa sio mali yenu uongozi wa UKWAKATA parokia, ni mali ya baba paroko aliyetoa ridhaa ya nyinyi kuja hapa. Kama ambavyo mlibeba makombe mkapeleka kwa nani? Kwa paroko. Ndivyo na majibu ya mtihani wenu pelekeni kwa baba paroko.
Mema